Bila shaka basi moja kwa moja basi wakati umewadia tupate kuingia katika zile pita pita za kwangu, na nikujuze tu kuna maeneo kadha wa kadha ambayo niliweza kufika, na kidogo tu kwa kiduchu tu nikafika eneo la Thika mjini, na nikujuze kwamba ni vema unapokaa pale, unapopata muda wako wa kuomba, tuombe wachungaji, au sio? Naam, kuna kisa kimoja kilitokea kule Thika mjini ambapo basi yasemekana kwamba naam, sio kuanzia Thika nianzie katika eneo la Mumandu. Ni swala ambalo lilitokea kule Mumandu Machakos. Hilo la Mumandu Machakos. Thika kuna kisa kingine tofauti. Mumandu Machakos, yasemekana kwamba kuna kisa kimoja kilitokea pale Machakos, Mumandu. Haya, ambapo kuna mchungaji mmoja ambaye basi aliweza, saa hizi ni mchungaji ana kanisa, amehubiri kwa miaka michache tu, si mingi sana, na kanisa lake akawa na neema tu likakuwa kwa haraka. Lakini kuna mshirika mmoja hakujua. Kumbe kuna mshirika mmoja nia yake haikuwa nzuri. Huyu dada wakati mmoja aliambia pastor, ningependa uniombee. Amekuwa so close, yeye ndiye ana support ministry vizuri. Akaambia pastor, nataka niko na issue, nataka nikuone. Akabook appointment, akaenda kuona pastor kwa ofisi. Na huyu ni mshirika ambaye ni dada ambaye ameolewa na kwake, na mzee wake na kadhalika. Kwa hivyo labda akafikiria tu ni issues ambazo anataka msaidie kutatua. Na kustajabisha ni kwamba alipoenda pale kwenye ofisi wakiwa wako wawili tu pale, wamesalia wawili, la ajabu ni kwamba akakuja dada akamwambia, nikwambie vipi? Mimi shida yangu ni moja. Juu wewe najua wewe ni pastor na hujaoa. Mimi nahisi tu yafaa unioe. Pastor akashindwa, haya, hii imetokea wapi? La ajabu ni kwamba huyu ni mke wa mtu. Really? Hivyo ninaendea pastor wako. Na ndiposa nakwambia tuombe wachungaji sana. Yale wanapitia. We. Haya yalifanyika wapi? Kule Mumandu, eneo la kule Machakos. Nikatoka kule nikavuka milima bonde nikaenda mpaka eneo la kule, acha tumalizie eneo la Thika, lakini nikakuja mpaka eneo la julikana kama Kunda Kindo kule Kitui. Na kule nilipofika pale, yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja ambaye alifika mahali, ni matajiri kwao, na kwa sababu ni matajiri watu wana miela ya kwao. Akafika mahali akaambia ndugu yake, maana kuna dada yake mmoja ni kwa familia ambayo wako sawa. Kuna dada mmoja akasafiri kwenda majuu, akakaa kule, na baada ya kukaa kule akarudi, akatoka kule akarudi humu nchini. Na aliporudi humu nchini, jamaa anaambia rafiki yake, ni kama tu marafiki mmekaa, mmoja ametoka kwa familia kifahari, mwingine hamna. Akamwambia, unajua nini? Baba yangu alisema mtu mwenye ataoa sister yangu atapewa gari la kifahari kama zawadi. Kwa hivyo sina kusii, wewe ni rafiki yangu, oa dada yangu ili upate gari hili kama zawadi ya harusi. Really? Hivyo ndio harusi hufanywa? Yaani unaoa mtu ndio upate gari la kifahari. Kwa hivyo juu baba alikuwa ametoa hiyo. Jamaa akamwambia, wewe utanikoma. Najua sister yako alikuwa ameenda majuu na huko aliolewa na akaachana na mtu huko, ndiye amekuja hapa ndio mnasema nioe. Sioi. Sioi. Au ni wanaume wenye wako na msimamo bwana. Anasema hata kama niyo gari sitaki. Hata gari yenyewe sijui kuendesha, sitaki. Lakini kuna shule za kufunza watu kuendesha. Wacha. Anyway, angelikuwa ungekataa kama huyu ndugu ama haya, semi kitu. Nimalizie basi eneo la Thika mjini ambapo basi kuna jamaa mmoja ambaye pia ni ndugu tu kijana, alifika mahali wakiwa estate moja ya Thika, akakutana na dada fulani, dada amevalia vizuri, akamwambia dada, nahisi bla bla, inaweza kuwa. Dada akasema hamna shida, na akamwambia nataka nikupeleke lunch mahali kule. Hasa alipo dada akasema haina shida, akampeleka lunch. Hoteli aliyompeleka akamnunulia chips na soda. Ai, dada akaambia, yani mimi unaweza nunulia tu chips na soda? Akamwambia imeishia hapo. Yaani unaweza kataa tu mtu kwa sababu amekununulia, badala ya kununulia kuku amekununulia chips na soda. Really? Huyu anapenda pesa ama alikuwa anapenda huyu ndugu tu? Sijui, niachie hapo. Ni katika zile pita pita za kwangu. Ishara zingine ndugu mkiziona, jua ulikuwa umekanyaga nje, au sio? Anyway, ama hakuwa na mvalue, ndiye akamnunulia tu chips na soda. Haya, semi kitu. Ni katika zile pita pita za kwangu, tafakari zaidi. Vijana mpo, natumai basi umeyashika vizuri hayo tumeyasema. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada pale copy the link and share, alafu weka comment yako hapa chini. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako hapa, click thumbs up kumaanisha like, alafu copy the link and share. Mungu akutende wema tunapomalizia pale. Na moja kwa moja basi tukimalizia, mpendwa msikilizaji, nitakuwa napokea tu simu moja, na baada pale naona kuna jumbe kadha wa kadha. Kuna huyu asema aki mtaniwa eti project asi. Okay, sawa.
Kuna mmoja hapa anaeleza za kwake tu hapo. Sasa wangu MC, kuna baadhi ya wanawake wanachukua kuwa kama project na wengi wana take advantage. Lazima tuje tufike kwa pamoja, si eti ni mambo ya kumwachia mmoja. Sema wafanye kazi wote. Please VW, mwambie huyo ndugu hatupingi, kila mtu ako huru kutoa maoni yake kabisa. Hapo ishasema. Viji anasema very true, aliye juu mngojee chini. Huyo ni Helen. Mwingine hapa anasema Victor, wanaume wana sababu wanasumbua sana mke, na pasta wangu aliachana na pasta akawacha hata watoto, akatembea huko nje akapata ushauri, akaenda huduma ya watoto. Okay. Sawa sawa, sitasema jina lako, aongea juu ya mchungaji wake. Naam. Hai Viki, hawa watoto wetu wote tunapaswa kuwajibika sote. Huyu ni Elizawa Dago. Mwingine hapa anasema vipi? Naam, napomalizia pale, cha tuone wa mwisho kwa kifupi. Biblia sema hello. Hello. Okay, huyu ametoweka kwa ajili ya muda, basi niruhusu nifike pale. Naam. Mwingine hapa anasema vipi kwenye Facebook pale, wana team Facebook wote nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nami na kusemezana nami. Kuna mmoja hapa anasema vipi? Anasema hello Mado, thanks so much kwa leo, iko top sana, loud and clear. Karo LD karibu sana. Alafu Mado nauliza kwani polisi hawalipwi ama aibu ya hongo sio poa? Anasema kwani hawalipwi? No, wanalipwa. Kwa hivyo kila mmoja akimes, si polisi wote, ni mmoja tu ama wawili ama watatu, ni wachache, sio wote. Naam. Mwingine hapa anasema vipi? Asema Viki, mimi siungi mkono kama watu wanaishi pamoja, inalingana kama mama anafanya kazi au la. Na tena mimi naona hiyo iko kitu italeta shida juu kuna wenye wata okay, Anwa Bungoma, sawa sawa, kutafuta visababu. Mwingine anasema Victor Linet wa Murang'a anasema Claridge Miroya wawe na mchana mwema. Okay, huyu ameanza kusema mchana mwema. Sisi sote tunaimba tena Yesu ni Bwana. Natumai kibao hicho kilimuingia. Victor, pita pita za kwako ina mambo pale. David, karibu sana Victor. Okay, huyu anasema vipi? Hujambo, naomba unikumbushe tuliposoma katika himizo. Sawa. Alafu mwingine anasema pita pita, tuombe pastor sana kabisa. Katika himizo, huyu ambaye anauliza tulisoma katika kitabu cha ilikuwa ni Psalms chapter 37 verse 39, Zaburi 37 mstari 39, tayari iko pale kwenye mtandao wa Facebook, kwa hivyo kwa YouTube I mean. Kwa hivyo ukienda tu pale utafute himizo pale la leo, latest ya leo utaipata pale moja kwa moja. Na make sure umesemezana nasi pale. Naam, kwa kumalizia tu mpendwa msikilizaji, katika mada yetu kwa ajili ya muda, niruhusu nimalizie hivi. Naam, kwamba ni kuhusiana na mambo ya upkeep ya mtoto. Itakuwa vema kwa mzee, wanaume tujukumike kwamba wewe ndio kichwa cha familia. Kwa hivyo ni vema ujukumike kwa kuhakikisha kwamba angalau familia imesonga, mtoto aweze kusonga mbele na kadhalika. Lakini kwa upande mwingine, ni mawazo yangu tu kwamba wakati mwingi umesikia watu wakitofautiana, wakitaka kuachana, unasikia baba ameua mama, ameua watoto na kadhalika. Nafikiria swala hili lachangia. Wakati mwanaume unajua kwamba mimi ndio nafanya kazi, mke wangu anafanya kazi pia, na tukiachana pesa zangu zitachukuliwa zaidi ya 50% of it, alafu ziende kule, mke wangu yeye aendelee na zake, aolewe kwingine labda, na bado pesa zangu anapokea za upkeep ya mtoto. Ndio wanafika mahali wengine wanaamua kuuana, wanasema ni heri afe. Hajui madhara yake yatakuwa of course mengi, lakini anaamua hivyo, na si jambo nzuri. Nafikiria ikifika mahali yafaa wa consider. Wakati mwingine mama hana kazi, amekuwa akilea mtoto, lakini hata kama watafika mahali washare majukumu, mzee kama kichwa yafaa achukue the bigger percentage kama wote wanafanya kazi, na kama mama hafanyi kazi ni housewife, pia mzee afaa achukue majukumu karibia yote. Nafikiria kama yote ni mawazo yangu tu. Kwa hivyo ni vema kama wanaume wapate kujua. Maana pia kwa upande mwingine kuna kina dada ambao wamefanya pia imekuwa ni kama biashara. Anafika mahali anasema huyu mwanaume wacha nikipata mtoto atashikika hapo, na asiposhikika nitapata pesa yake. Kwa hivyo wengine wanafanya hivyo, anapata ameoana tu, akijashajua ni mjamzito, anataka kutalakiana na mume wake. Kisa na maana apate zile hela. Kwa hivyo pande zote, na wanaume pia labda wengine wanafika mahali kwa sababu ya hiyo akaogopa. So ikiruhusiwa hivi kwamba watashare majukumu, pia nao wakuwe kiolela holela tu na hiyo ni tabia mbaya. Anyway, katika yote balance inahitajika, lakini zaidi ya yote naomba kwamba Mungu anachukia talaka. Kwa hivyo kulingana na maandiko, Mungu anachukia talaka. Kwa hivyo ni vema unapooa, unapoolewa, till death, muhakikishe kwamba mmedumisha ndoa yenu. Ndoa si mteremko tu, ila kwa kupanda milima na kushuka, mwende kwa pamoja na maisha yatakuwa matamu. Mungu awatende wema. Mimi hapa ni VMM. Tuadiane hapo kesho kuna majaliwa, ikiwa ni siku ya Friday 7 maneno zitakuwa na chapa kwa pamoja tukimalizia wiki inside. Na kuna mada moja moto sana kesho.
Make a date with me tomorrow, itakuwa vyema zaidi. Na mwendo wa saa 4 baada ya Shajara kunaye Hilda pale atakuwa anaendeleza mambo uzito pale, nakwambia dada mwenyewe maneno apeleke taratibu tu mdogo mdogo kwa mida ya kumix na flavors. Alafu mwendo wa saa 10 kuna dadangu pale Msilivi atakuwa na jaja hapa pia, apeleke tu kimosmos kimwendo cha mavuno, au sio? Anyway, niruhusu nifikie pale, tuadiane tena pana majaliwa. Mungu akutende wema na kutakia TBT njema. God bless you.
Eden.
Anyway, nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign na Gmail account yako, click notification bell, alafu itakuwa vyema zaidi. Niweke comment yako hapa. Mimi ni Victor Mandala, napenda sana, bye bye.